Restraints.
Tukiangazia taarifa inayofungamana na uhuru wa vyombo vya habari nchini ni kwamba jopo maalum linaloangazia maslahi ya wanahabari nchini limelaumu polisi kwa kushindwa kuwalinda wanahabari, likidai kwamba mashambulizi dhidi ya vyombo vya habari yanaongezeka huku wahusika wakiendelea kutoadhibiwa. Kikundi hicho kinadai haki kwa wanahabari waliouawa au kujeruhiwa wakiwa kazini, pamoja na kuimarishwa kwa ulinzi na fidia kwa waathiriwa wa mashambulizi dhidi ya wanahabari. Aidha, jopo hilo limetoa wito kwa kampuni za habari na waajiri katika sekta ya habari kutekeleza nyongeza ya mshahara wa asilimia 12 iliyotangazwa na Rais William Ruto wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi.
Journalists and media workers in the region have endured a barrage of attacks from state agents, politicians, and organized gangs. We are witnessing an alarming trend of intimidation, self-censorship, unpunished brutality against journalists, and blatant disregard for the rule of law. There is undeniable and dangerous increase in goonism across the country, where mobs are deliberately deployed to target frontline journalists, confiscate their equipment, and inflict physical harm to prevent the documentation of the truth.
We are calling on the Inspector General of Police and the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to immediately expedite investigations. The second body we are calling out on is the Ministry of Interior intervention. The Ministry of Interior must issue a public directive criminalizing the targeting of journalists by police, and the state must urgently facilitate medical and financial compensation for journalists injured in the line of duty during protests. We demand that all political leaders and political parties publicly commit to and enforce a zero-tolerance policy on violence.
The president announced that general wages should go up by, what is that, 12%? Yes, 12%. So we are also urging the media owners to ensure that even journalists also benefit from all these things that are coming from the government, so that journalists' salaries should also go by at least 12%.
Tuelekee moja kwa moja kule Ol Kalou. Ulinzi mkali umeshuhudiwa mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wakazi wakijiandaa kwa chaguzi ndogo zinazokusudiwa kufanyika hapo kesho.